Hussein, habari?
Nzuri nzuri.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tumeshuhudia mnafanya vizuri Malawi, mmecheza kama ilikuwa mnacheza uwanja wa nyumbani. Niambie, ilikuwa safari aina gani kwenda Malawi kupata magoli mawili kisha mnarejea mnakuja kucheza pia mchezo wa ligi ya NBC?
Kwanza ilikuwa ni safari nzuri tangia tunaanza mpaka tunafika Malawi. Niseme ilikuwa ni mchezo mzuri na ukizingatia kwamba tuko ugenini, lakini tumeondoka na ushindi wa magoli mawili. Nafikiri ni mtaji mzuri sana kuelekea katika game yetu ya marudiano.
Umekuwa nahodha wa Simba kwa muda mrefu akiwa John Bocco hayupo, unafuata wewe, lakini pia kuna mabadiliko ya kitengo cha unahodha. Niambie, mnapokupitia changamoto kipindi kigumu kama hiki ambacho mlikipitia wakati mfupi uliopita baada ya mwalimu kuondoka na yuko Matola, Matola anafanya, anaongezeka mwalimu Mgunda. Kama nahodha, huwa unaongea nini na wachezaji?
Kikubwa kwanza tunakutana masinia, naweza kusema hivyo, wale ambao viongozi kama kamati kama watu watano hivi. Kikubwa ni kuhamasishana, kuangalia kwamba kuna wakati ujue katika maisha kuna wakati kuna mnateleza kwa inapaswa muweze kuwa pamoja kuhamasishana. Kwa hiyo wale watu ambao tunakutana mara nyingi tunakuwa tunaangalia sehemu gani tunakuwa tumeteleza, kwa hiyo tunaita na wenzetu, tunahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. Yeah.
Mwalimu mpya Juma Ramadhani Mgunda, wewe tunamuita Pep Guardiola mnene. Baada ya kusikia kwamba Mgunda mwalimu ambaye anakuja kufundisha sasa utakuja kufanya naye kazi kama mwalimu wako, ulipokeaje habari hizi na umempokeaje Mgunda?
Ni kocha mzuri namfahamu, kashanifundisha katika national team. Kwa hiyo nafahamu uwezo wake, nafahamu ni mwalimu aina gani. Kwa hiyo kwangu mimi hata kwa baadhi ya wachezaji haikuwa ni kazi ngumu kwake kwa sababu anatufahamu vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni kazi kwake imekuwa na urahisi kwa sababu anatufahamu. Imekuwa na urahisi kuchomeka mbinu zake kuelekea katika game yetu ambayo tumecheza Malawi.
Mmeonekana mmebadilika. Simba iliyocheza na KMC sio Simba iliyocheza na Nyasa Big Bullet ya Malawi. Mlicheza na KMC kama mpo down hivi, lakini bado watu walikuwa mnalaumiana laumiana. Mechi ya Nyasa Big Bullet mmeshangilia wote goli la Phil, mmeshangilia wote goli la John Bocco. Mmeenda na kitu gani psychologically? Mwalimu aliongea nini kabla ya mchezo?
Niseme tu kama nilivyosema kwamba sisi kama wachezaji kuna muda tunahamasishana, tunaangalia sehemu gani tumeteleza na kitu gani cha kufanya ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika mstari. Kwa hiyo tuliona hilo tukaamua tuhamasishane, lakini pia na viongozi wetu wakawa nyuma yetu kuhakikisha kwamba watusupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini kingine mashabiki wetu kama ulivyoona wengi wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Malawi. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tuna deni kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuhakikishe kwamba tunafikia malengo.
Niambie, hawa Nyasa Big Bullet ambao mmecheza nao wana rekodi ambao hawajafungwa kule Malawi, ni unbeaten wenyewe, wana historia kubwa sana, lakini mmekwenda mmeutafuna mfupa ambao wengine labda walikuwa na ushindi pale pale Malawi. Imewezekanaje kupata magoli mawili ugenini?
Inawezekana kwa sababu Simba ni timu kubwa na uwezo wa Simba ni kushinda sehemu yoyote, haijalishi yuko nyumbani au yuko ugenini. Otherwise mengine wanakuwa wanatokea ni aina ya matokeo, lakini Nyasa Bullet naweza kusema ni timu nzuri, lakini tuliweza kutumia ukubwa wetu kwa nafasi ambayo tulizipata kuweza kuzitumia.
Zimbwe, mmecheza na Nyasa, lakini hapo awali yaliwahi kutokea matokeo kama haya dhidi ya Jwaneng Galaxy. Walikuja pia hapa kwa Mkapa wakavuruga kabisa shughuli, mambo yakawa mengine. Sasa hivi tahadhari yenu ikoje? Mna mtaji wa magoli mawili, mnakuja kumaliza mchezo nyumbani.
Tahadhari kikweli itaenda ni kubwa sana, na siku zote wanasema kwamba ukishafanya makosa ndio unajua sehemu gani ulikosea kwamba usirudie. Uzuri kwamba tushai kufanya makosa kwamba tulitoka na mtaji mzuri wa magoli mawili ugenini, lakini tukaa nyumbani tukaanza kupoteza game. Kwa hiyo tayari tuna rekodi hiyo kichwani kwamba kuna game ambayo ilikuwa kama hivi tukapoteza. Kwa hiyo nafikiri tahadhari ni kubwa kwetu sisi wachezaji, viongozi wetu, hata washabiki wetu. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba kuelekea katika game hiyo support ya mashabiki ndio inahitajika kwa ukubwa zaidi.
Sawa, kabla sijakuuliza swali la mwisho nikuulize hili. Umecheza michezo mingi sana ya kimataifa mikubwa sana, na mmoja wa kimataifa ulifunga goli dhidi ya AS Vita. Niambie ni mchezo gani wa kimataifa mpaka leo hii Zimbwe huwezi kuusahau na uweka kwenye kumbukumbu zako katika International Games? Hii hapa ipo katika note ya notebook yangu.
Hiyo mechi ya AS Vita nafikiri ndo, yes, nafikiri ni mechi ambayo siwezi kuisahau kwa sababu Nilifunga goli muhimu ambalo liliweza kuirudisha timu yangu katika morali na kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na mpaka tukapata tena matokeo.
Hiyo uliofunga. Mnarejea sasa, mnakuja kucheza na Prisons kwenye NBC Premier League ambao mlikuwa mabingwa watetezi, mmeupoteza ubingwa, sasa mnachanga upya karata. Zungumza na wanasimba wenzako kuelekea ligi hii ya NBC ambayo imetafsiri kwamba ligi ngumu, tumeona timu zikichuana zikipata suluhu, lakini hata nyinyi mmepata suluhu na KMC.
Ya, kiukweli ligi japokuwa mechi zimekuwa chache ndio kwanza tunaanza, lakini ligi ni ngumu. Inaonyesha kabisa kwamba timu nyingi zimejiandaa, maandalizi ni makubwa, watu unaona kabisa kama wachezaji wana morali katika timu zao, kuna kitu kama wanakitafuta. Kwa hiyo sisi kama Simba naweza kusema kwamba tuna deni kubwa kisha kwamba msimu ulioisha tumepoteza ubingwa wetu. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa kuhakikisha kwamba tunapambana kurudisha ubingwa wetu ambao ulipotea.
Nikushukuru, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Shukrani.
Mungu tumesafiri salama, kilichotupeleka kule hilo ndilo kubwa. Kingine ni kwamba ile mechi imeshakwisha, tunafikiria mechi inayokuja tunafanya nini, kwa sababu ili mechi ile ikamilike lazima mechi ya pili pia ichezwe. Kwa hiyo lakini kabla ya kucheza mechi hiyo tunaenda kucheza mechi ya ligi. Kwa hiyo tutakapofika, tumefika usiku huu, na maana kwamba Mungu akijali kesho nitakaa na technical bench yangu, tutaangalia cha kufanya, na mimi kesho tutafanya recovering kidogo jioni, ili kwa sababu hatuna muda mwingine zaidi kabla ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kwamba sasa tunafikiria hii ya Mbeya kwanza, alafu baada ya hapo tutakuja kucheza mechi yetu ile ya pili na Bata Bullets.
Maneno yalikuwa mengi kwamba huna cheti na vitu vingine. Hiyo situation ilikuwaje na ilikuathiri vipi kisaikolojia wewe kama mwalimu, lakini pia unajua kabisa vitu vyako vipo kamili?
Wewe unaweza kushtuka mtu akakuita jina lako kwamba kwambia wewe unaitwa Neema, alafu ukastuka kwa nini umekuita Neema? Sasa ni kwamba ni kweli, unajua kila mtu ana haki ya kuzungumza na huwezi kujua anazungumza kwa nia gani, kwa nia mbaya kiasi gani. Lakini yote kwa yote mimi nilikuwa sina shida ya hilo wala sijastuka, kwa sababu ni kweli mimi nimesoma na vyeti ninavyo, lakini kilichonishangaza kozi zote ama za CAF au za FIFA, mwenye mpira wake hapa ni nani? Si TFF. Kwani si kwenda TFF tukauliza, bwana huyu bwana anasikia na vyeti vipi? Basi msiende huko. Wangenifuata mimi mwenyewe basi, au wangenipigia simu. Lakini sikujua kwa nini ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umo umejua kwamba muongo nani, mkweli nani na uhalisia uko wapi. Basi ilikuwa iko hivyo.
Mpaka sasa labda Simba baada ya kushinda labda wameongea na wewe chochote kuhusiana labda na kusalia klabuni hapo?
Unajua kazi tulioko ni kwamba kwenda kwenye haya mashindano, tumeenda kucheza mechi ile na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Kinachofuata sasa hivi ni kusubiri mechi nyingine. Ndio maana nilivyosema kwamba kabla ya kurudiana mechi ile tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo tukitoka Mbeya kuja kwenye mechi yetu ile nyingine. Tukimaliza mechi hiyo nyingine, hakuna siri. Kama kutakuwa kuna jambo lolote nataka kuendelea, hatutazungumza tu hadharani.
Labda mambo ni mazuri.
Hatuwezi kuwa kama wale waliosema huyu ana vyeti, hana vyeti wakati anavyo. Hapana. Ikifika swala la kuzungumza kweli, tutazungumza kweli tu. Kwa sababu kweli tutasimama kweli siku zote tu.